السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. تطهير الاعتقاد عن أدران الإلحاد، فضيلة الشيخ العلامة الأمير الصنعاني رحمه الله تعالى. Na ndugu zangu, tumeona msingi wa mwanzo ambao huitakidi anna alquran haqqun, na kwamba Qur'ani ni haki, haina batil ndani yake. Na msingi wa pili kwamba manabii wote wa mwanzo wao hadi mwisho wao bu'ithu lidu'ai nnasi ila tauhidi llahi bitauhidi al-ibada. Na msingi wa tatu ambao tumemaliza jana, anna at-tauhid qisman, wa hadha ala sabili al-ijmal, ala sabili al-ijmal. Na shekhe hakuitaja tauhid al-asma' was-sifat li'annahu dakhilun fi tauhid ar-rububiyyah. Alafu haikuwa lengo ya kitabu hichi kuitaja tauhid al-asma' was-sifat. Leo tunaingia katika al-aslu ar-rabi'. Al-aslu ar-rabi'. قال رحمه الله أن المشركين الذين بعث الله الرسل إليهم مقرون بأن الله تعالى خالقهم. أن المشركين الذين بعث الله الرسل إليهم، kwamba wale washirikina ambao Allah amepeleka mitume kwa wao, mitume imepelekwa kwa wao, muqirruna, ni wenye kukiri, ni wenye kuthibitisha, bi anna Allah ta'ala khaliquhum, kwamba Allah aliyetakasika ndiyo muumbaji wao. Kisha Allah akaweka uthibitisho, kisha shekhe akataja uthibitisho katika hilo katika suratu Zukhruf. Allah anasema wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, na kama utawauliza ni nani aliowaumba wao, so unawakuta wanafanya shirki katika ibada zao, lakini ukiwauliza alokuumbeni nyie nani, la yaqulunna Allah, wallahi watasema Allah, aliowaumba wao ni Allah. Wa annahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, na wanakiri kwamba yeye Allah ndo aliumba mbingu na ardhi. Wa annahu, yani muqirruna bi anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, na wao ni wenye kukiri kwamba Allah ndo aliumba mbingu na ardhi. Anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, na ikiwa utawauliza ni nani aliumba mbingu na ardhi, la yaqulunna, tena kwa nuni tawkid thaqil, la yaqulunna, wallahi watasema khalaqahunna al-azizu al-alim, ameziumba hizo yule mwenye izza tena mwenye ilmu ambaye ni Allah azza wa jalla. Wa muqirruna bimadha? Bi annahu ar-raziq, na ni wenye kukiri kwamba yeye Allah ndiyo mwenye kuruzuku. Alladhi yukhriju al-hayya min al-mayyit, ambaye anakitoa kilicho hai kwa aliyekufa. Wa yukhriju al-mayyita min al-hayy, na anakitoa kilichokuwa kimekufa kwa aliye hai. Alladhi yukhriju al-hayya min al-mayyit. Wanataja maulama tafsiri aya hii, wanasema anamtoa mu'min kwa aliyekafiri. Al-hayya min al-mayyit bimaana al-mu'min min al-kafir, katika maana yake inaingia hiyo. Pia wanasema yukhriju az-zar'a min al-habbati al-yabisa al-mayta, Allah anatoa mmea kutoka katika nafaka iliyochakaa tena iliyokufa. Kwa hiyo al-hayya min al-mayyit. Kadhalika wayukhriju almayita min alhayy, kama vile mfano anapotoa albayda almayta min ad-dajaja alhayya, yai ambalo ni maiti kutoka kwa jogoo au kuku, kutoka kwa kuku afwan, ambaye yuko hai. Kadhalika yukhriju alkafira min almuslim. Na hii ni katika almaana almanawi, wanasema katika maana almanawi pia anamtoa kafiri kutoka kwa Muislamu.
Qala wa annahu alladhi yudabbiru al-amra min as-samaa, na kwamba yeye Allah ndo mwenye kuendesha mambo mbinguni, wal ardi, na ardhini. Wa annahu alladhi yamliku as-sam'a wal absara wal af'ida, na wao wanaitakidi na kuamini kwamba yeye Allah ndo mwenye kumiliki usikivu, uoni na vifua, kusikia, kuona na nyoyo zote zinamilikiwa na Allah azza wa jalla. Qala ta'ala, Allah anasema, qul Muhammad, waambie, man yarzuqukum minas samai wal ardi, ni nani anayekuruzukuni mbinguni na ardhini? Amman yamliku as-sam'a wal absara, au ni nani mwenye kumiliki usikivu na uoni? Waman yukhrijul hayya minal mayyit, na yule mwenye kumtoa aliye hai kwa aliyekufa. Wa yukhrijul mayyita minal hayy, na anayemtoa maiti kwa aliye hai. Waman yudabbiru al-amra, na ni nani mwenye kuendesha jambo katika hii dunia, mwenye kupanga mambo? Fasayaquluna Allah, wote watasema ni Allah, anayafanya yote haya ni Allah. Faqul afala tattaqun. Sasa hii ndio lengo la tauhid ar-rububiyya kutajwa kwake. Tazama Allah alivyozichunga aya na mwisho alivyomalizia, faqul afala tattaqun. Hii ni tauhidi al-uluhiyya. Huku mwanzo kuna tauhidi gani? Ar-rububiyya. Kwa hiyo lengo la kuletwa tauhidi ar-rububiyya ni kuwalazimisha kule kukubali kwao tauhidi ar-rububiyya, inawafanya walazimike kuikubali tauhidi gani? Al-uluhiyya. Afala tattaqun, hivi hamuogopi huyo ambaye mwenye kuruzuku, mwenye kumiliki usikivu, mwenye kutoa aliye hai aliye kwa aliyekufa na kinyume chake, hamumuogopi huyu? Si mnamkubali? Afala tattaqun. Waqala ta'ala, qul liman al-ard wa man fiha in kuntum ta'lamun, in kuntum ta'lamun, waambie hii ardhi ni ya nani na waliomo ndani yake, ikiwa nyinyi mnajua. Sayaquluna lillah, watasema ni ya Allah. Faqul afala tadhakkarun, basi waambie hivi hamkumbuki? Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, ni nani Mola mlezi wa mbingu saba na Mola wa arshi iliyokuwa kubwa? Sayaquluna lillah, watasema yote ni ya Allah. Qul afala tattaqun, hivi hamumuogopi? Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in, waambie ni nani katika mkono wake kuna ufalme wa kila kitu. Wa huwa yujiru, naye ni mwenye kulinda na kuwahifadhi watu. Wala yujaru alayhi, na wala halindwi. Yujiru bimaana abdahu idha staadha, anamlinda mja wake pale anapomtaka ulinzi. Wala jaa ilayhi, wala yujaru, wala Allah halindwi, hahifadhiwi na kitu. Man talabahu Allah fala ahadan yamna'uhu minhu, wala yujaru, kwa hiyo wala Allah halindwi. In kuntum ta'lamun, semeni ikiwa nyinyi mnajua. Sayaquluna lillah, watasema hivi vyote ni vya nani? Vya Allah. Qul, waambie, fa anna tusharun, sasa kwa nini mnakengeushwa, mnatoka katika njia ya usawa mnaenda katika njia ya batil? Fa anna tusharun, kwa nini sasa mnakengeushwa? Kwa maana mnaondoka katika njia iliyokuwa ya sawa mnaenda katika njia ya batil, kama vile mmerogwa. Tusharun ay fala ya'budu ghayra Allah illa insanun mashhurun an aqlihi, hamwabudu asiyekuwa Allah isipokuwa mwanadamu aliyerogwa katika akili yake. Wa hum yaquluna, na wao wanasema alladhi ya'muru biibadati llah hadha huwa almashhur. Kwa hiyo Allah akamalizia qul fa anna tusharun. Kwa hiyo msingi huu unathibitisha kwamba almushrikuna, wale washirikina, alladhina ba'atha Allahu ilayhim ar-rusul, ambao Allah amewapelekea nani? Mitume. Muqirruna bihadhihi al-umur, wanakiri mambo yote haya, uumbaji wa Allah, riziki za Allah, ulinzi wa Allah, vyote. Anasema wa hadha Fir'aun ma'a ghuluwihi fi kufrihi wa da'wahu aqbah da'wa, na huyo hapa Fir'aun pamoja na kuchupa mpaka kwake katika ule ukafiri wake, manake amefanya ghulu katika ule ukafiri. Wa da'wahu aqbah da'wa, na madai yake ni katika madai mabaya mno. Wa nutquhu bilkalimati ash-shan'a, kwa hiyo imeandikwaje? Shania, si ndio? Naam. Na kule kutamka kwake neno lilikuwa chafu mno, kitu shania ni kitu kibaya, neno baya. Kusemaje? Ana rabbukum al-a'la.
Hayo ndio mambo ambayo aliyofanya Firaun. Firaun amedai ar-rububiyya. Tazama, sisi tunazungumza kwamba washirikina wanaikubali tauhidiyya ar-rububiyya, si ndio? Lakini kuna hoja kwamba Firaun alidai nini? Ar-rububiyya, uungu. Ile sifa ya rububiyya kajipa yeye na akakanusha miujiza yote alokuja nayo Musa. Sasa tazama anavyosema, wa hadha Firaun ma'a ghuluwihi fi kufrihi, huyu Firaun pamoja na kule kuchupa kwake mpaka katika ukafiri wake, wa da'wahu aqbah da'wa, na madai yake ambayo ni mabaya mno katika madai, wa nutquhu bilkalimati shan'a, na kule kutamka kwake neno ambalo ni chafu baya. Yaqulu Allahu fi haqqihi, Allah anasema katika haki yake Firaun, hakian an Musa, akiwa anamsimulia Allah azza wa jalla Nabii Musa maneno aliyomwambia Firaun, alimwambia hivi: laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ard basaira. Laqad alimta, kwa hakika wewe Firaun umetambua. Hii khitab ni ya Firaun. Laqad alimta, kwa hakika umetambua. Ma anzala haula, hakuteremsha haya, yani haula inakusudia alayat zile alizokuja nazo Musa alayhi salam kwa Firaun, miujiza ile aliyoifanya Nabii Musa kwa Firaun katika kutia mkono wake katika aljaib, kadhalika kutupa ile fimbo na mfano wa hayo. Akamwambia wewe kwa hakika ushatambua hakuteremsha hizi hoja hizi illa rabbus samawati wal ard, isipokuwa ni Mola wa mbingu na ardhi, basaira, ili kuwajuza watu, ili kuwafunza watu, ili kuwaelekeza watu, ay liyubasira bihi ibada. Allah ameyafanya haya kuwaeleza na kuwaelekeza waja wake. Kwa hiyo wewe umekushatambua kwamba hakuteremsha haya ambayo nilikufanyia wewe illa rabbus samawati wal ard, isipokuwa Mola wa mbingu na ardhi, basaira, iwe kama ni ufumbuzi, manake ni kitu cha kuonekanwa, iwe ni hoja na kitu cha kuonekanwa, liubasira bihi ibadahu. Kwa hiyo Firaun alikuwa akikiri tauhidi gani? Ar-rububiyya, licha ya kwamba yeye iddaa ar-rububiyya, lakini ndani ya nafsi yake alikuwa akikiri tauhid ar-rububiyya, kwa sababu ni kitu ambayo jibilia, kila mwanadamu yuko nacho, na ukimwona mtu anapinga hilo, anapinga kwa njia ya istikbar, anafanya kiburi. Na haya tunayazungumza raddun ala sufiyya, wao mwenendo wao kwamba mtu midamu kishaikubali tauhidi ar-rububiyya la yaqa'u fil kufri mahma fa'ala min al-umur, haingii katika ukafiri kwa vyovyote atakufanya katika mambo. Wao walikuwa wanaitakidi hii itikadi hiyo mpaka leo kwamba sisi tunaenda tunaswali, tunamuomba Allah, vipi sisi mnatuingiza katika ushirikina? Nyie Wahabi ni watu wa kukufurisha watu. Kwa nini? Kwa sababu wanaikubali tauhidi rububiyya. Kwa hiyo maulama wanataja haya iwe ni raddin ala haulai sufiyya, kwamba haya mlioegemea ni sawa na yale ambayo walioegemea wale washirikina wa mwanzo, hamna tofauti baina yenu. Alikuwa akiyasema Abu Jahl na Abu Lahab ndio hayo hayo ambayo mnayosema nyie. Bila shaka kinachotizamwa ni tauhidi al-uluhiyya. Anasema waqala Iblis, Iblis akasema inni akhafu Allaha rabbal alamin, hakika mimi namuogopa Allah Mola wa walimwengu. Kwa hiyo aqarra bi rububiyyati llah. Waqala, akasema rabbi bima aghawaitani, ewe Mola wangu kwa kule kuniache mie nipotee, ikawa katika ghai, upotevu. Waqala, na katika aya nyingine akasema rabbi faandhirni, ewe Mola wangu nipe muda, nipe muda ila yaumi yub'athun, mimi nipoteze waja wako mpaka siku watu watakapofufuliwa. Kwa hiyo Ibilisi la'natullahi alayhi alikuwa akikiri rububia ya nani? Ya Allah, kama vile Firaun na wengineo katika watu. Anasema wa kullu mushrikin muqirru bi anna Allah khaliquhu. Kwa hiyo kila mshirikina ni mwenye kuthibitisha kwamba Allah ndo muumbaji wake, wa khaliqus samawati wal ardi, na yeye Allah ndo muumbaji wa mbingu na ardhi, wa rabbuhunna, na ndio mola wa hivyo, wa rabbu ma fihinna wa raziquhum, na yeye ndo mola mlezi wa vilivyomo katika mbingu na ardhi, na ndio mwenye kuwaruzuku. Walihadha tahtaju alaihim ar-rusul biqawlihim, kwa ajili hii wanawatolea hoja mitume juu yao kwa kauli yao, Afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Tazama hoja ambayo mitume alikuwa akitumia, wanawaambia afaman yakhluqu, hii ni sanamu, afaman yakhluq ambaye ni Allah, kaman la yakhluq, kama haya masanamu, yule ambaye anayeumba ni sawa na yule ambaye asiyeumba. Nyinyi mnamsawazisha Allah na hawa mnaoabudu katika masanamu yenu. Sasa yule aliyeumba Allah ni sawa na hawa, kwa sababu wao walikuwa wakiamini kwamba Allah ndio nani? Muumbaji. Sasa hawa wengine ambao mnajua hawaumbi, mbona mnawafanya sawa? Kwa hiyo kwa ajili hii mitume ilikuwa akitoa hoja juu yao kwa kuwaambia afaman yakhluqu kaman la yakhluqu, wa biqaulihim, na kwa kauli yao, innal ladhina tad'una min dunillah, hakika wale ambao mnawaomba kinyume cha Allah, lan yakhluqu dhubaban, hawawezi kuumba hata nzi, wala wijtama'u lahu, hata kama watakusanyika kwa jambo hilo. Walmushrikuna muqirruna bidhalika la yunkirunahu, na washirikina walikuwa wakilikubali hilo, hawalipingi. Kwa hiyo msingi wa nne katika misingi aliyoweka Sheikh rahimahullah ni kuonyesha kwamba ile wale washirikina alladhina bu'atha Allahu ilayhim ar-rusul kanu muqirrina bitauhidi ar-rububiyya, walikuwa wakikubali tauhidi ar-rububiyya. Qala al-aslu al-khamis, msingi wa tano, anna al-ibadata aqsa babi al-khudu'i wat-tadhallul. Msingi wa tano anasema shekhe kwamba ibada aqsa, katika ukomo wake wa mwisho, katika umbali wake wa mwisho, katika maana yake aqsa, yani fi maaniha, katika ile maana yake babul khudu', ipo ukomo wa mbali wa mwisho katika mlango wa unyenyekevu wa tadhallul. Anaielezea nini ibada na kujidhalilisha. Walam tustamal illa fil khudu'i lillahi ta'ala, wala tamko la ibada halikutumika isipokuwa katika kumnyenyekea Allah azza wa jalla, li'annahu muli a'zama an-ni'am, kwa kuwa yeye ndiye mwenye kutoa neema kubwa zaidi. Wa kana lidhalika haqiqan bi aqsa ghayati al-khudu', na ikawa hilo ni jambo haqiqan lenye uhakika kuwa mbali mno katika ukomo wa unyenyekevu, kama fil Kashaf, kama ilivyokuwa haya maelezo yapo kwenye kitabu cha Al-Kashaf. Kitabu Al-Kashaf ni tafsiri ya Qur'an aliyoandika nani? Aliyoandika Al-Imam Az-Zamakhshari, ambaye alikuwa ni nani? Mu'tazili, lakini kana qawiyun fi lugha. Wanavyoni wanatumia taarifu nyingi za istilahi au maneno ya dini katika lugha katika kitabu za Zamakhshari, lakini ni mtu ambaye itikadi yake ilikuwa ni mbovu, itikadi yake ilikuwa ni mbovu ya i'tizali. Kwa hiyo hawaingii katika ile isipokuwa wale jababidha min alulama, na lengo nao likutoa au kuradi katika yale ambayo amekwenda nayo. Na wanataja maulama wanasema kitabu cha Al-Kashaf cha Al-Imam Az-Zamakhshari tukhraju al-i'tizal bil-minqar, si kila mtu ambaye anaweza kuona ile i'tizali ambayo yuko nayo. Kwa hiyo inatolewa katika hali ya uzito, yani mpaka awe mtu ana ilmu ya kujua. Na mwingine mtu anaweza akapita katika aya akaona tu maelezo asijue kile ambacho alichokifanya Az-Zamakhshari. Mfano kauli yake Allah aliposema faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faza, atakayeepushwa na moto akaingia katika pepo amefuzu. Imam Zamakhshari alipokuwa anatoa maelezo katika aya hii akasema fa ayu fawzi a'zam min dukhuli aljanna, mfano maneno hayo, yani kufaulu gani kukubwa zaidi kuliko kuingia katika pepo. Alafu akapita mfano maelezo hayo. Hapa mtu anawezekana sijui kama kuna i'tizali. I'tizali katika sura gani? Fauzi kubwa ni mtu kuona uso wa Allah baada ya kuingia katika pepo. Yeye kana kwamba hakuliwaza ile jambo, akaona kwamba kuingia peponi fauzu kubwa, akaacha an-nadharu ila wajhi Allah kwa sababu hana itikadi hiyo. Kwa hiyo ni mwanachuoni ambaye ana itikadi hii, na ahli sunna wal jamaa wanasema al-haqqu yu'khadhu min kulli man jaa bihi, haki inachukuliwa kwa kile yule ambalo kuja nayo, lakini sisi hatuifuati haki kwenda kuchukua kwa mtu wa bid'a. Kuna masala mawili, kuna kuchukua haki kwa mtu ambaye amekuja nayo, na kuna al-ityan ila akhdhi al-haqi min sahibi al-bid'a. Hili jambo ambalo halifai, yani mtu asije akachanganya mambo haya mawili, kwenda kusoma kwa mtu wa bid'a na kuichukua haki. Mtume alimwambia Abi Huraira, huyo ni sadaqa wa huwa kadhub. Alipokuja nani? Sheitani akawa naiba.
Katika lile hala ambalo Abu Huraira aliyekwa, anamwambia huyo ni muongo, lakini amekwambia kweli. Akachukua haki ambayo amekuja nayo. Na hii haiashirii kwamba inafaa kusoma kwa mtu wa bid'a ukenda kwake ukasoma, la, bali bidamu mtu kaja na haki, hata awe ni kafiri, unaichukua ile haki katika sura hiyo. Almuhimu kama fil Kashaf anasema thumma inna ra'sa al-ibada wa asasaha at-tauhid, kisha kichwa cha ibada na msingi wake ni tauhidi, tauhidullah alladhi tufiduhu kalimatuhu, ambayo inafidishwa na lile neno lake, allati ilaiha da'at jami'ur rusul, ambalo kwenye neno hilo ndio wamelingania mitume wote. Wa hiya nalo qawlu la ilaha illa Allah, ni tamko la la ilaha illa Allah. Thumma inna ra'sa al-ibada, kisha msingi kichwa cha ibada, wa asasaha, na msingi wake ni tauhid. Kwa hiyo kuna ibada na tauhid, na kuna abidun na kuna muwahhid. Ibada ni amun, kila mtu anaweza akafanya ibada, lakini tauhid ni khas. Kwa hiyo fa kullu muwahhidin abid wa laysa kullu abidin man muwahhid. Kila mwenye kufanya tauhidi ni mwenye kumwabudu Allah, lakini sio kila mwenye kufanya ibada ni mwenye kumwabudu Allah azza wa jalla. Kwa nini? Kwa sababu ibada ni amun, ibada ni amun. Na kama alivyotaja Sheikh al-Islam, ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali al-batina wadh-dhahira. Kwa hiyo anasema msingi wa ibada, rasu, kichwa kile cha ibada na msingi wake ni tauhidillah. Kwa hiyo mtu asiyempwekesha Allah azza wa jalla laysa bi'abid wa laysa bimuwahhid. Alladhi tufiduhu kalimatuhu, jambo ambalo linafidishwa na lile neno lake, allati ilaiha da'at jami'u rusul, ambalo kwenye neno hilo ndilo wamelingania mitume wote. Wa hiya qawlu la ilaha illa Allah. Tafsiri yake Kiswahili, hapana anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, bimaana la maabuda bihaqin illa Allah. Walmuradu, na makusudio ya tamko hili, i'tiqadu ma'naha, ni kuitakidi maana yake, walamal bimuqtadaha, na kufanyia kazi chenye kuhukumiwa na tamko hilo, la mujarrada qawliha billisan, sio ukomo, sio upeo wa kulisema tu kwa ulimi, kusema la ilaha illa Allah, kusali la ilaha illa Allah, mshirikina la ilaha illa Allah, hana ibada yote anaifanya katika ibada za dini. Wa maanaha, na maana yake, ifradu Allah bil ibada wal ilahiyya, ni kumpwekesha Allah azza wa jalla kwa ibada na ilahiyya, uluhiyya, ukampwekesha Allah katika kila unalolifanya kwa unamkusudia Allah, sio mizimu wala mapango wala makaburi. Wanafyu walbaraatu, na kukataa na kujiweka mbali, min kulli maabudin dunahu, kwa kila mwenye kuabudiwa kinyume cha Allah, ukajiweka naye mbali, ukajitakasa na ukajiweka naye mbali. Wakad alima alkufaru hadha almaana, na makafiri walifahamu maana hii. Ndio maana idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, walikuwa wanafanya kiburi, kinyume na washirikina wa leo. Washirikina wa leo tamko hili unaweza kukuta ni jirani zao, kama unakaa nao mtaani pale kuna msikiti wao, wanaweza wakanafanya radhi kuanzia saa 12 mpaka saa 3. Sijui wanakula saa ngapi hao jamaa, sijui wanatafuta chakula saa ngapi, hata sokoni hawendi mpaka saa 3 wanafanya azkari tu, la ilaha, hawachoki. Msikiti ya masufi ile tarika zile Qadiria, Shadhilia hao, lakini tamko hili walilolitamka maana yake hawalijui, na lau kama wangejua maana yake wasingekuwa wanayafanya hayo wanayoyafanya. Lakini wale washirikina wale ambao mtume alikuwa akiwalingania katika Uislamu walikuwa wakielewa maana yake, na ndio maana walikuwa wakikataa kulisema tamko hili. Anasema wakad alima al-kuffaru hadha al-ma'na, na makafiri wamefahamu maana hii, liannahum ahlu lisani al-arabi, kwa sababu ni watu wa lugha ya Kiarabu. Faqalu, wakawa wanasema aja'ala al-alihata ilahan wahida, miungu yote kaifanya ni Mungu mmoja tu. Aja'ala al-alihata, Muhammad ameifanya miungu yote ilahan wahida, ni Mungu mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo la kustaajabiwa. Kwa hiyo wale walijua maana yake na ndio maana wakakataa. Waleo hawajui maana yake na ndio maana wanayafanya wanayoyafanya katika shirki. Kwa hiyo msingi mama katika ibada, ndugu zangu, ni tauhidullah. Wewe ahli sunna unajikurubisha kwa Allah kwa kuyatenda mambo ya kumpokesha Allah zaidi, kinyume na watu wa bid'a. Watu wa bid'a wanaiacha tauhid Na wanakita katika kuyafanya matendo mengi ambayo msingi wake umekosekana kumpwekesha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa kama anavyosema Sheikh al-Islam, yani yule ambaye mwenye kufanya dhambi na akawa anajua maana ya tauhidi na kubakia katika ni mbora kuliko yule ambaye anayefanya taa hali ya kuwa ni mjinga katika jambo la tauhidi na mwenye kumshirikisha Allah katika njia zake. Kwa hiyo hiyo ni misingi mitatu, na huo utakuwa ni msingi wa tano ambao ameutaja shekhe, na baada ya hapo kuna maelezo yanayokuja juu ya misingi hii ambayo tumepita. Msingi wa mwanzo ilikuwa ni Qur'ani haqqun, na msingi wa pili nasemaje? Msingi wa pili ulikuwa nini? Wazee, msingi wa pili ulikuwa nini? Kwamba mitume wote wamepelekwa kwa tauhidi gani? Kulingania tauhidu al-uluhiyya, si ndio? Msingi wa tatu tumeona aksam za tauhid. Msingi wa nne kwamba washirikina waliopelekewa mitume walikuwa wanakubali tauhidi gani? Rububiyya. Na msingi wa tano mazungumzia nini ambao tumemaliza sasa hivi? Asas ya ibada zote ni katika jambo gani? La kumpwekesha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo mbele kesho tutakuona yale ambayo yanaambatana na misingi hii ambayo tumesoma. Mtu kitabu akipitie, kipitie kitabu kidogo lakini kina faida kubwa sana. La vitabu vya maulama wa zamani vina baraka ndani yake. Maneno madogo yanakuwa, lakini kuna baraka kubwa katika maelezo yao wanaoyatoa.